Family Vibes tunataka kusaidia changamoto, na hapo ndipo napopatamani. Sasa hebu tuambie Shehe, changamoto zipi hasa na mifano kwa mifano, unajua mifano inasema vizuri zaidi. Tuambie Shehe, changamoto hasa za mahusiano mabaya, kwa sababu sasa hivi mahusiano kwa kweli sio mazuri. Mtazamo
Changamoto katika ndoa zinatokea, na kama tulivyosema Family Vibes iwaite zijana au vijana iwashauri, lakini nina imani sio wote wataafikiwa kuja hapa, wengine wako mbali. Sasa kabla hawajawa mbali, kabla hawajafika hapa au kwamba hawatoweza kufika, waanze kula matunda ya kipindi hiki. Miongoni mwa matunda ili changamoto zisitokee. Hapa kwenye uchumba hapa, wachumba hawana ukweli. Wachumba wamekuwa waongo na wanaamini kwamba ule uongo utawasaidia, lakini sisi siku zote tunaambiwa inna sidqa yunji. Mtume asema ukweli unaokoa. Anzimil haq, kuwa mkweli. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, ukweli uko juu na hakuna juu ya ukweli, na ukweli una nguvu sana, kwa sababu ukweli ni miongoni mwa majina ya Allah. Wa innal kadhiba yuhliki, uongo unaangamiza. Wanasema hivi, jamani, mnaoingia katika mahusiano ya uchumba, sikilizeni maneno haya. Wanasema afadhali uharibu kwenye uchumba kuliko ukaharibu kwenye ndoa. Watu wengi katika uchumba wanatumia uongo kwa kuweka maisha ambayo sio yao ili wapate wanachokitaka. Utamkuta kijana wa kiume akianza mahusiano murawira, kumtafuta, kumtongoza mchumba wake, anaekti ni good actor kweli kweli. Akienda kwa baba mkwe kupeleka posa, ni juzi hapa, hata mmoja katika wafuasi wangu nimekuja naye, mimi nacho kipando pengine zaidi ya kimoja, na mpwa wangu anaenda kuposewa, wakaniomba gari, nikamwambia tunaomba gari hii twende tukapeleke posa. Nikaambia kwani huyu muoaji ana gari? Pandeni daladala mkaoneshe uhalisia wa maisha yake kweli. Nikasema kwanza mkienda na magari na hamna, mnajichongea wenyewe. Hata kama wale walipanga angalau ile mahari tahfifu, kwa sababu leo pia watu wanalalamika, na hasa mimi kama kiongozi wa dini, wasema shekhe, juzi kuna mtu mmoja kutoka USA, Marekani, alinitumia ujumbe akaona haitoshi, akanipigia akaniambia naomba utoe mada, vijana wanashindwa kuoa, mahari wazee wamezipandisha ziko juu. Na mimi nasema wazee wakaze hapo hapo wasipunguze, kwa sababu vijana wameekti wanayo uwezo. Sasa kweli wewe umekuja na magari matatu manne, kama tulipanga tukutoze 100,000, itabidi tuwe tubadilishe hata milioni 6 tupate at least. Kwa hiyo utamkuta kijana atachukua gari ya kwanza na ya pili,
kwa sababu umejichongea.
hapo anaenda kuposa na atamdanganya mchumba wake. Hizo gari kakodi, ambia unaona ile gari ile ni ya kwangu na yule ni dereva wangu, kumbe hata kuendesha hawezi. Na nyingine hii nitakuachia wewe, nimeagiza nyingine ikija nitatembelea mimi, wewe utakuwa wewe. Mwanamke anachanganikiwa. Na hata upande wa mwanamke aoneshe halisia yake. Watu wakileta mageresho au ile posa, mpaka wanakana maisha yao kwamba nyumba yetu ni ya nyasi, tutawapokeaje wageni? Wanaenda kuomba nyumba kwa viongozi kule. Hapana, hata we binti usiende kukodi mtandio kwa sababu anakuja bwana wako. Kama we ni wa kijijini auone uhalisia wako. Hapa wawe wanatengeneza ukweli. Angalia kisa ambacho kimetokea. Kuna kijana mmoja, huyu kijana mzazi wake ni miongoni mwa viongozi wa UK, kiukweli kabisa, imesemwa hivyo ripoti tulizozipata. Ni katika viongozi wa serikali, wana uwezo mkubwa. Katembelea nchi ya Tanzania kijana yule. Alivyotembelea akapata mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yao hayakudumu kwa sababu alipata kuvamiwa na vibaka. Akapigwa, kumsachi, wakamnyang'anya kila kitu na pasipoti yake na pesa alizokuwa nazo na vielelezo au vitambulisho. Kwa hiyo hawezi kuingia benki kujisaidia, anakuwa kama mtu wa kawaida, hajulikani tena.
Kujikimu kimaisha, ikabidi atafute vibarua mjini, akapata sehemu ya hoteli. Sio kwamba ni keshia au anauza chai, yeye kazi yake ni kupiga deki. Yule kijana ni mpiga deki tu, akapewa pale apate riziki yake. Watu hawamjui, kashakuwa Mswahili tena, kashapoteza dira, hawezi kurudi kwao tena. Ndio uhalisia wa maisha yake. Lakini mtoto wa bosi yuko pale, mtoto wa bosi anaingiza pesa. Siku moja asubuhi na mapema, mtoto wa bosi ni mwanamke, wakaingia majambazi, wakataka kumuua yule mtoto wa bosi. Huyo house boy ameona, akatamani, akataka kupoteza uhai wake, akaja kumpigania mtoto wa bosi mpaka akawashinda majambazi na silaha, wakamwachia wakaondoka, na hawajachukua chochote kwa ushujaa aliokuwa nao. Kwa hiyo kidogo ajitoe swadaka maisha yake kumtetea huyu mtoto wa bosi. Mambo yalivyokwisha, mtoto wa bosi ikabidi ampende sasa huyu bwana kwa kuokoa maisha yake, fadhila yake, itabidi anioe. Abosi akang'aka akasema, itakuwaje sasa hali yetu, utaolewa na mtu maskini, atakupeleka wapi? Tutasemaje? Asema ni kweli ni mtu duni na hali yake tumeijua ni maskini kweli, lakini nataka kuokoa uhai wangu, mi naona ni mtu muhimu, hata sijaingia naye kwenye mahusiano ananipigania. Kwa sababu bosi anampenda mwanawe, akamuelewa, asema ni kweli. Akawaozesha, anaozeshwa maskini mpiga deki. Hapa kwenye uchumba aliharibu huyu kijana ili atengeze kwenye ndoa, alionyesha uasilia wake kwamba mimi ni mfanyakazi. Lakini baada ya kumuoa huyu bwana, kukaa na bwana wake kuanza kuhojiana, ambia mimi mtoto ni malkia wa Uingereza mfano wake, mi asili yangu ni huko, mi nina masters kadha au na PhD. Kumbe ndo huko hivyo. Kwa hiyo nikipata violelezo vyangu, mi si wa Tanzania, tunaenda kuishi from mbele huko. Ninavyozungumza mpaka sasa wako huko, ndoa yao ina mapenzi. Huyu aliona bora aongelee uhalisia katika uchumba, lakini ametengeneza katika ndoa. Lakini kwa bahati mbaya, ndoa zinazoyumba sana kwenye uchumba kulikuwa kuzuri. Tumeona magari ile siku ya kuja kuolewa magari 6. Kumbe huyu bwana maskini ya Mungu pengine hata chumba cha kumlaza mkewe hana, au kama anacho anaenda kulala chini. Huyu binti hawezi kuelewa. Tena waongo wanawapointi wale ambao wamesoma. Si ungemwacha ale kuku na wenzie bwana. Umeishi darasa la 7, wewe kazi yako ndo hivyo, unaendesha mtoroli, unauza machungwa, hujamwambia ukweli. Ikatokea tukio kama hilo, mmoja akawa anamuongopea mchumba wake, akaambia mimi ni daktari pale Muhimbili pale. Kweli? Akaambia itakuwa vizuri, ambia ndio. Sasa mwanamke kabla hajaingia akaona amfanyie mpenzi wake surprise, kaenda moja kwa moja mpaka Muhimbili. Alipofika anampigia simu, uko ofisi ipi? Hapo tu kwa hivi, si kuna mlango hivi? Kweli mlango ule. Akienda kugonga, dokta fulani yuko wapi? Ambia nani? Juma. Ah, hapa Juma yupo hapa. Ikabidi ampigie simu. Aka, umekujaje bila kuniambia? Surprise gani hiyo? Mimi nimetoka kikazi. Kesho akaenda tena. Watu wasema hilo jina hamna mtu huyo kabisa, na uchumba ukafia hapo hapo. Kwa hiyo nasema aheri tuharibu kwenye uchumba kuliko kuharibu kwenye ndoa. Kwa hiyo tukiwa wa kweli, na hata mahari zitashuka na changamoto hazitokuwepo katika ndoa zetu.